Juu ya maisha yangu na juu ya familia yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nina shuhuda tatu. Shuhuda ya kwanza, napenda Mungu kumshuhudia kupitia mkesha ule uliofanyika mahali hapa. Kwa kweli mimi nilimwona Mungu akinitendea na Mungu akifanya juu ya mji wetu, juu ya familia yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amenifanyia na kunitendea siku ile kwenye mkesha, tulipokuwa kwenye mkesha, tuliomba, tuliombea familia, tuliombea watu mbalimbali, tuliombea wagonjwa, tuliomba maadui wote wajulikane. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mimi Mungu alichonitendea wakati nilipotoka katika mkesha, nilifika nyumbani. Nilipofika nyumbani pale, nikasikia kuna roho inaniambia nenda sehemu fulani, na mimi nikaenda ile sehemu. Nilipoenda kule sehemu, Mungu akaniambia tazama sehemu hiyo, na mimi ile sehemu nikaitazama, nikakuta yani kuna kama kitu kama kimezikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nikasema kitu kilichozikwa, alafu ilikuwa siku ya Jumapili asubuhi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mimi nikasema kama wameweka mahali hapa vitu, ninakwenda kumwabudu Mungu, hii vita baadaye nitairudia. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ilikuwa asubuhi siku ya Jumapili, na mimi muda ule naye mamangu naye aliamka akakiona. Alipokiona kile kitu naye akaanza kushangaa, kumbe yeye alivyokiona, mimi nilivyoangalia ile sehemu kilikuwa kijaonekana bado. Sasa yeye alipokuja kilikuwa kimeshapanda juu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi mimi nikasema nirudi kanisani, akaniambia hivi, nenda kwa mchungaji, mwite mchungaji aje kufukua hiki kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nikamwambia hivi, mimi mwenyewe nimepewa mamlaka na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ile mamlaka Mungu aliyompa mchungaji, na mimi nimepewa mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi kwa kweli nilikifukua, hata picha nilikipiga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ilikuwa ni ngozi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ngozi ya kondoo.
Mnaona jamani?
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Apewe sifa. Na shuhuda yangu tena ya pili, nashukuru Mungu kwa Mungu, nilimwomba Mungu sana. Shemeji yangu mimi, mke wa kaka yangu, alikuwa ni mjamzito. Kila inapofika unakuta muda, kila mwezi unaoingia anaumwa, mara akaekewe damu, mara akaekewe, unakuta ameenda kulazwa. Lakini mimi nikamwomba Mungu, nikasimama nikamwambia Mungu, mtetee shemeji yangu, tetea familia kakaangu, na Mungu akatetea, na Mungu akasimama mpaka tarehe 29 mwezi huu ameshajifungua kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amemtangulia na amejifungua mtoto wa kiume. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu ametenda, ninamshukuru Mungu kwenye madhabahu ya urejesho. Mungu yupo mahali hapa na Mungu anazidi kufanya na Mungu anazidi kutengeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Na shuhuda yangu ya tatu, ninazidi kumwona Mungu akinitendea. Bwana Yesu apewe sifa. Na kakaangu mwingine yupo huko nani wapi huko Geita, anafanya kazi za machimbo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine nasikia hata mwingine alimtolea mali, ni kabila lake ni Mgogo. Bwana Yesu apewe sifa. Amemtolea mali, alipomtolea mali tena na yule tena wakaachana naye. Bwana Yesu apewe sifa. Tena akaja mwingine Msambaa, mtu wa Tanga. Bwana Yesu apewe sifa. Tena akamchukua Tena akakaa naye akamwacha. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu nikamwambia Mungu, hebu Mungu mpiganie, Mungu msimamie. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia hiyo roho ya makahaba na roho ya kishetani ikaachilie ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini namshukuru Mungu, ile roho imetoweka ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ile roho imemwachia, sasa hivi anafanya kazi vizuri, yale mambo ya kuchukua chukua na kuacha ameachana nao. Sasa hivi anasema anakaribia aje kuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu awabariki. Kwa kweli juu ya madhabahu ya urejesho kuna Mungu anatenda na Mungu anafanya. Wewe unaweza kuona Mungu atendi, lakini ukiomba kumaanisha Mungu yupo mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukimwomba Mungu kwa ndani ya moyo wako, na Mungu anazidi kutenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu anazidi kufanya. Haleluya. Na Mungu anazidi kuachilia miujiza. Wewe unaweza kuona ni sehemu ya kawaida, lakini mtu anayemwomba Mungu kumaanisha hawezi kuona ni sehemu ya kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anaponya. Haleluya. Amina. Na ushuhuda mmoja. Haleluya. Kuna kaka yangu yupo Bariadi, ni mfanyabiashara machinga. Siku ya Jumatano alipata ajali ya pikipiki. Haleluya. Wakati akitoka katika kazini kwake. Sasa nilikuja kupata taarifa siku ya Alhamisi. Haleluya, naambiwa kuwa kaka yako amepata ajali, amelazwa hospitalini. Haleluya, na baba yako amesafiri huko ameenda kumuona. Haleluya. Nikasema ajali gani ilikuwaje? Anasema waligongana kwa sababu kuna mwingine pikipiki yake ilikuwa imeisha pumzi. Sasa wakati yule akashindwa kuibalance ile pikipiki, kwa akaenda kumfuata yule kwenye saiti yake. Haleluya. Sasa yule akabidi kakangu yule aruke. Alivyoruka akaumia kichwa. Haleluya. Kwa akawa amezidiwa pale, amezimia, akapelekwa hospitali. Sasa mimi nilipopata ile taarifa muda wa saa ngapi? Saa 4 naambiwa kaka amepata ajali. Nikasema kaka amepata ajali, kwa anaendeleaje? Au sasa hivi wamempigia na nili extra ulikuwa amesemaje kwanza majibu yanatoka saa ngapi mpaka saa 5. Maana anachukua lisali moja. Nikasema ase Mungu wangu hiki ni nini? Haleluya. Nikampigia baba simu, kaka anaendeleaje? Akasema bado hatujapewa majibu, lakini maumivu bado yako vile vile, hayajapungua. Nikasema lakini anaweza kuongea? Akasema ndio, anaweza kuongea. Kwa sasa hivi tumetoka nje, tumemwacha kule yeye mwenyewe pale pale. Nikamwambia Mungu, wewe ni Mungu mwenye uponyaji, hata madaktari hawa dawa wanazozitoa ni kwa uweza wako, na kaka yangu ninaachilia damu ya uponyaji juu yake. Nitakapompigia simu babangu kujua taarifa zinaendeleaje, taarifa nitakazozipokea zikawe njema. Haleluya. Ilipofika mida ya saa 8 nampigia baba simu, vipi, anaendeleaje? Amepewa majibu. Jibu nililopokea nikamwambia kaka yako huyu hapo, ongea naye hapo tulipo, tunatoka hospitalini. Haleluya. Kwa mpaka sasa hivi walitoka mida ile saa 7 hospitalini, na ni mtu ambaye nilipopigiwa kwa muda nikaambiwa kuwa bado hali yake sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaponya. Haleluya, ukimtumainia.
Amen. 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 Haleluya. Yesu ukimwita anaitika, na Bwana anarejesha, na Bwana anaponya. Kuna mwingine pia ana ushuhuda? Karibu Losi.